Maana inaonekana kinyang'anyiro kishaanza, watu wanafanya kazi chini kwa chini.
Balozi Seif Ali Iddi, ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu ya CCM Taifa, alitoa tahadhari hiyo wakati akizindua matembezi ya Umoja wa Vijana wa CCM katika kusherehekea miaka 56 mapinduzi ya Zanzibar yaliyoanzia katika kijiji cha Kizimkazi Dimbani, mkoa wa Kusini Unguja. Amesema
Kwa hivyo mtahadhari vijana, msijiingize katika makundi. Wacha chama kina na sheria zake, kina taratibu zake. Tuwache mpaka pale itapopigwa firimbi ndipo muingie uwanjani, lakini hamwezi kuingia uwanjani rifari hajapiga firimbi, au msianze mchezo kabla firimbi haijapigwa.
Hata hivyo, Balozi Seif aliwakumbusha vijana hao wa CCM na hasa wale waliofikia umri wa miaka 18 kutumia haki yao ya kidemokrasia katika kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura wakati huu uliokwisha kutangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC na baadaye tarehe 18 mwezi huu kwa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC.
Kushinda. Lakini huwezi kushinda bila kujiandikisha, huwezi kupiga kura bila kujiandikisha. Kwa mimi ninahimiza na ninatoa wito kwa vijana sote tukajiandikisha bila kuchelewa, kwa sababu huo ndio ushindi wenyewe wa chama chetu.
Akitoa taarifa matembezi hayo ya Umoja wa Vijana wa CCM, naibu katibu mkuu wa umoja huo Zanzibar, ndugu Musa Haji Musa, amesema vijana hao wapatao 500 kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania bara na Zanzibar wanatarajiwa kutumia siku 8 katika matembezi hayo ya kilomita 130.7.
Kwa hiyo katika kila wilaya ambayo vijana wa Chama cha Mapinduzi wana matembezi watapita, wataacha alama ya kufanya shughuli za kijamii. CCM oye!
Mapema akimkaribisha mgeni rasmi kuzindua matembezi hayo ya Umoja wa Vijana wa CCM, mwenyekiti wa umoja huo taifa ndugu Kheri James alizipongeza serikali zote mbili nchini Tanzania kwa jitihada zinazochukua za kuwajengea mazingira bora vijana wa taifa hili. Ndugu Kheri James amesema programu ya kuendeleza vijana pamoja na ongezeko la fursa za ajira hasa kwa vijana ni mfano hayo jitihada hizo ambazo zimeonyesha kuleta faraja kwa kundi hilo ambalo ndiyo nguvu kazi ya taifa.
Safari hii na nataka niwaambieni vijana wa Zanzibar, njia ya kwanza ya kuyalinda mapinduzi ni kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinaendelea kushika dola hapa. Njia ya pili ya kuyaenzi mapinduzi ni kuhakikisha maendeleo kwa Wazanzibari wote. Kwanza dola, pili maendeleo. Sasa hii ya kwanza hii tutaifanya na tutaifanya. Mwambie jirani yako tutafanya sana.
Nikiripoti Rashida Abdi, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.